Kenya Power hawaheshimu hata mashareholder. So I was saying that leo tulikuwa tukue around 70. We have had this kind of forums before, around 4 or 5. We usually limit our numbers so that we have a very practical kind of engagement. Lakini vile naona pia hapa, we have the right numbers because we have the right people and decision makers in implementation of projects. So before I say 1, 2, 3 things, then we go down to what brought us here. Ningeomba nikaribishe my colleagues, niwaulize for this session, we just say the name and the constituency, because I really, really want us to go to the real issues. And I'm sure this day will be a day that will make an impact to where we've come from. So ningeomba, we from CNN, my brother there, we can come this way so that we do our introduction.
Morning, my name is Charles Nguna, KSCNA, common known like that. Second time member of parliament, Mwingi West. I'm here because I'm a true believer. If knowledge is power, learning is superpower.
Good morning, everyone. Mohamed Abdi, Member of Parliament, Lafey Constituency. I'm happy to be here.
Morning, everyone. My name is Yakub Adow, the MP for Bura constituency from Tana River County. I'm happy to be here as well. Thank you.
Abdul Haro, Member of Parliament, Mandera South Constituency. Happy to be here.
Good morning, everyone. I'm David Kiplagat, MP Soy constituency. We are really elated to be here. Thank you.
Morning, my name is Esther Passaris. I'm the Nairobi County Woman Rep, serving my second term. I know this is NGCDF, but learning can go cross sector. So as GAF, we decided let us come and see how you as NGCDF manage your funds. Thank you.
Good morning, everyone. My name is Professor Phyllis Bartoo, Member of Parliament, Moiben Constituency, Uasin Gishu. I came with my team and we are happy to be here.
Good morning, everyone. My name is Kawanjiku, MP Kiambaa. Thank you.
Alice Ng'ang'a, Thika Town constituency. I have appetite of learning new things. Thank you.
Wanjiku Muhia, Kipipiri, Nyandarua County. Not my first time, I've been here, but learning is a continuous process.
Good morning. Morning again. My name is Wakili Edward Mureu, Member of Parliament for Gatanga constituency. Mine is first of all apologize to my friend Richie, because I was not able to heed to his request to bring 5. I brought 70. I was not able because I promised them, and when I told them, please, I want to change the number, I told him now you're going to protest. So my apologies for that. Asanteni sana.
Good morning. My name is Wario Guyo, Member of Parliament for North Horr, the biggest constituency in the world, which is 145 times size of Kiharu. Happy to be here.
Sorry, I have to do this again. My name is Esther Passaris. I'm the Nairobi County Woman Representative, serving my second term. And when I saw this post about this benchmarking and sharing of experience by the Honorable Chair of Budget and your MP, Ndindi Nyoro, I actually said, and what about me? So my friend here, Soi, said, but why are you aspiring to be an MP? I said, and why not? So I don't know why he was concerned, because none of the Nairobi MPs were concerned. But I am here with my team. We have a fund called GAF, the National Government Affirmative Action Fund, And I look forward to inviting you to also benchmark with us, because we're building a safe house and we believe that it will not only be the safe house that is the best in Kenya, but in the entire country, world, continent of East Africa, because it is really amazing. So we can learn from each other, and I'm really, really proud of you. The reason I actually wanted to be here is because I kept hearing about you being one of the best MPs that manages CDF well. So we believe that when we leave here today, we will also have learned something that we can also take back to our people, because ultimately we're all here to serve this country and to do the best that we can. Thank you.
Thank you very much, my colleagues. I will make some very short remarks so that we also go to the technical issues, which I'm sure is what you need more. Kama maneno ya paperwork, maneno ya procurement and the rest. But first of all, so that I be sequential, I want to say that in the first 2 years in my first term, miaka yangu ya kwanza nikiwa first term, ilipotelea chini. Kwa sababu tulikuwa bado tunatafuta bearing ya vile tutafanya kazi ya CDF. And I remember our first year, nilipata pesa kwa account left by the former MP. Because Kiharu is very expansive, tulikuwa tunapea shule kidogo kidogo, 400,000, 500,000, ile mingi ilikuwa 600,000. So I took all those checks kama a new MP. And you know it's usually very good, my colleagues wanaelewa, when you get money in the account na kama umechaguliwa, so that you uko na pesa ya kurun around ukishukuru watu. So, not in terms of giving, but in terms of calling parents na kupeana pesa ya shule. So, visibility. So, nikaenda, nikapeleka 400, 500, 600, nikapigiwa makofi. Then, mradi ikiisha, ilikuwa nirudi kufungua. By that time, Kiharu is one of the constituencies where majority of the new buildings we are doing is in secondary schools. Our primary schools, majority ziko na buildings. So it was a matter of renovations, which were very dilapidated, of course. So, mimi nilikuwa naenda, nilipeleka check last term, kazi imefanyika. Naenda next term kulaunch. Nikifika shule kulaunch, si unapelekwa round vile mnafanyanga. Kifika shule nyinyi mnaelewa. Mhesha akifika anapelekwa round katika madarasa zile zimetengenezwa. Walimu kabla wanishukuru, unajua wazazi wamekaa pale wanatugoja, nipelekwe round, then niende pale tuongee na wazazi, niwaambie mnaona kazi tunafanya shule. Tukipelekwa, mimi nikipelekwa round kabla mwalimu aniambia asanti, alikuwa anaenda akiniambia sasa angalia watu ulituma, hii floor yote imetokana, angalia ile dirisha waliweka. It was kazi ya upuzi. Yaani unaenda kulaunch mradi, badala ukipigiwa makofi unapigiwa kelele. Najua mumeona hiyo maneno. So tukaona sasa vile Kiharu ni kubwa, tukienda hivi sisi tuko nyumbani. Then in the second year we enhanced. Tukapeana contracts. Ile bado ilikuwa ya kupeana contract, ile nimeeleza. Ilikuwa unakuja unafanya kandarasi, unapewa contract, wewe enda utengeneza shule. Lakini huyu unapea kandarasi sio mtu ya NGO. He's a profit maker. Yeye kazi yake ya kwanza ni how much money are they making. So kama ni simiti anaweka ile inapunguza matumizi ya pesa so that faida ikue kubwa. Nikaona hapa tutazama. Mwaka ya pili sasa the real CDF ile nilipewa ya kwanza. Tukakaa chini na hii team. Tukaona tufanye nini sasa? Tukasema bado tutapeana contracts but we enhance supervision. That is what we did. Nikagawanya staff wangu. Sasa walikuwa contractor yuko, lakini kuna mtu anamsupervise almost on daily basis, almost literally kama a foreman, mpaka kuangalia simiti na hiyo maneno yote. Tukafanya kazi, lakini tukaona tumeimprove kidogo, lakini pia tukienda na hiyo pace hakuna kitu tutafanya miaka 5. So tukaitana meeting, tukasema lazima tutafute mbinu ile itafanya tufanye kazi itaonekana. Tukaenda katika mabooks ya procurement, fund manager ataeleza, wacha nisiende hapo. Tukaona iko njia.
Na iko njia ya kufanya kazi yenye wananchi wataona na kazi quality. Tukakama hapo na kitu inaitwa labor based. Labor based ni mzito, wacha niwaambie, because it heavily relies on the honesty of people. Tukaanza hiyo kazi. Kuanza labor based hii ni nini? Nilikuwa nikicampaign, my slogan hapa ni tunyorokie Kiharu. Tunyorokie ni kusema tusmoothen. Sasa ilikuwa tunaweka madarasa tiles. Tukaona sasa tukienda na ile pace ya macontractor hatuta, we will not scratch the surface. So ndio tukachukua hiyo labor based. Hii labor based tukaona nini hatuna? One, kuna mafundi wengi Kiharu, but being a rural constituency, mafundi wa tiles ni wachache. So what did we do? Tulienda tukachukua mafundi 150. Already mtu anajua ufundi kidogo. 150. Tukaenda tukawa train. Tulifanyia kozi hapa Kiharu ya 2 days. Wakakuwa trained on professional fixing of tiles. Na nani walifanya hiyo kazi? Nilikuwa nimeenda Typhoid Tiles. Already nikao negotiate nao maneno ya tiles na nikawaambia wakuje wa train, so they trained for free. 2 days mafundi wetu wakajua kuweka tiles. Then professional painting, unajua painting inakaanga kitu rahisi until you start kujaribu. Tukaona tulikuwa na upungufu wa professional painters. Nikaenda Crown Paints, nikaongea na hao wadosi, wakatupea watu wao, wakakuja wakatrainia mafundi for 2 days, another 150. So tukakuwa na mafundi wetu labor force ya kutosha kufanya ile kazi tunataka kufanya. Then tukaangalia nini inafanyaga mbunge aambiwe hafanyi kazi. Ni vitu mbili. One is quality. Second is quantity. On the quality side, what is it? On the quality side tukaona katika mijengo ni maneno ya kucompromise mixing. Hiyo ndio quality, na kuweka chuma kwenye istahili, na kuweka mabati mzuri, kuweka bao mzuri. Basically ni quality ya ujenzi, because the work of an MP is measured by mijengo sana sana, vitu zinaonekana kwa macho. So tukaona to guarantee quality, tukafanya kitu moja, tukaenda tuka negotiate na manufacturers wa zile vitu tunaona quality inastahili ya juu. Ya kwanza ni tiles. Hapa Kiharu we only put grade A tiles. Hakuna quality ingine, ni ile ya juu sana. How did we do it? Once you already negotiate with the manufacturer, you can work backwards. Najua mnajiuliza maswali then ile maneno ingine. My fund manager ataeleza vile mtaiweka laini. First of all, you know what you want, then you work backwards. That is what we did. So mimi mwenyewe I went to Typhoid Tiles, I negotiated, they gave me their dealers, and we agreed any tile that is coming to Kiharu must be the highest quality. So quality is guaranteed. Second, hao tu wanaleta simiti, kitu unaweza compromise nayo ni pahali unafaa uweke adhesive cement huweki. Wakakuwa wakileta, wanaleta pamoja na accessories. Adhesive cement, cement ya kutosha na tuspacer. So ikakuwa hiyo quality ya tiling is guaranteed. Let me tell you one thing. The tiles we put in my first term, kama na huko 2018, hakujawahi repair hata tile moja. Even one. Then paint. Paint mkiangalia ni kitu inaonekana na macho lakini inaweza aibisha mbunge. Ukiweka paint it peels off. Inaonesha kazi yote ni mbovu. So hapa Kiharu tunaweka only two. I'm not campaigning for them, but we only use Crown or Duracoat. And we've already negotiated with them. I remember one time, because I went personally, I negotiated for a price which was 30% off the dealer's price. Dealers wakazusha. Dealers wakaleta shida, wakasema hii watu wa Kiharu mnawapea hata na bei ya chini kuliko sisi kama dealers. Wakaterminate contract. Nikatafuta another manufacturer, wacha nisiseme mshajijazia. Nikaenda na invoice. Nikawaambia mimi nataka niwapee hii biashara, lakini you match these prices. Wakatupea wale wengine nilikuwa nimetaja hapo. That is how we are able to guarantee low quality, low prices, high quality, then a lot of work is seen. Just to cut the long story short, I want you to figure out one thing. 1 million I take 1 million. Wenye tuko nyuma tunaona Kiharu Primary, hakuna shule kama hiyo, lakini just for demonstration. Kiharu Primary. Then constituency X Primary. Sitaki kusema ile. Hivi ndivyo tulifanya kazi. Nikipeleka hii check na huyu MP apeleke hii check, both 1 million. Huyu mbunge wa X constituency akipeleka hiyo check ya 1 million, ataenda apigiwe makofi, aibiwe, akitoka kwa gate ya hiyo shule hii 1 million, akiondoka tu hivi, kwanza anaondoka na 160,000. 160,000. Si mnaelewa ni ya nini? Nitanidi kusema kitu hapo. 16% ni nini? Hapo mnaelewa. Hiyo anaondoka nayo kwa gate. Alafu huyu contractor ameleta, huyo sio mtu ya serikali, ni mtu wa biashara. Na yeye anaangalia faida, the least 30%. 300,000. So mbunge hajaiba, CDF chairman hajaiba, mwalimu hajaiba, lakini mbunge akipigiwa makofi akifika kwa gate hivi anaondoka na 460,000. Now, hii yetu tumepeleka hapa from, do you know how we manage? We manage like accrual account. Pesa ikiingia tunatoa 5% ile ya admin. From there, mchanga ikikuwa ordered inalipwa from this account, which mtaelezwa maneno ya procurement ya hiyo later. So without stealing, without anything, our work will be double than yours. Are we together up to there? Najua hii mbinu, unajua ni ukweli niwaambie, na ni vizuri niseme ukweli. We have hosted, I remember in our first term, we also hosted the deputy president. Na akaenda kujaribu kuimplement hii mradi kwake. Na alisumbuliwa na hawa watu wako hii hall. Acheni kujichekesha hivyo, mnajua. Alisumbuliwa kwa nini? Hawa watu ndio wenye contracts. Hawa watu kuna vile wanafaidika. Lakini mimi nimekuja kuwasihi, si ati sitaki mtengeneze kitu, but I can guarantee you, kazi ya CDF ukifanya kwa uaminifu, Mungu anakubariki kwa njia zingine. Na sitaki kuwachocha on it. Wacha wao watu wa staff, hebu amkeni staff wote wa hapa Kiharu. Because I can, naweza watetea CDF hawaguzi, but I can tell you all of them without exemption, isipokuwa huyu alijoin juzi na wale wengine wengi wako nje. Hakuna mtu hakai kwake na hakuna mtu hana gari hapa, isipokuwa maybe huyu alijoin juzi na Kamunyo came the other day. I can guarantee you at least hao wamesimama mpaka Martin sijui yako wapi, hakuna mtu hana kwake na hana kagari na haguzi CDF. So what am I trying to say? Wewe ukichukua mikono yako uondoe katika CDF, Mungu ako na njia mingi ya kubariki wewe. Your association with the member of parliament is already some capital. So kaeni chini na wasihi tu hiyo, kwa sababu hii maneno yote tunasoma hapa, ukiguza pesa ya CDF uanze kuweka interest, I can guarantee you hakuna kazi itaonekana constituency, kwa sababu mbunge akiweka interest kidogo, fund manager anajua na yeye anaweka yake, chairman na yeye anaweka yake, mwalimu pia anaweka yake, huyu mwingine PMC anaweka yake. Hii pesa ilikuwa imebaki hapa 540,000, ile kazi itafikia raia, kwa sababu nyinyi wote mtakuwa mna harass huyo contractor, itafika ya 200. That is the truth. Najua kuna uka na mwaga, lakini wacha imwagike. Now, the other thing, let me talk now. Na hii yote naongea to my colleagues mkiwa hapa, kwa sababu nyinyi ndio wabunge kama hayuko. Kitu moja tulisoma, nyinyi kama constituency, you have to set your agenda. Na hukuchaguliwa kusort all the problems. Hiyo kuwe unaelewa kabisa. Mashida imekuwa, na kama nchi kabisa imekuwa ikichagua viongozi na walikuwa wakifanya kazi optimal, hakungekuwa na kazi ya kufanya. So what am I trying to say? You define what you want to accomplish. The development we do is supply driven.
Not demand driven. Wacha niseme moja ndio muelewe. Hakuna shule ya umma ambayo haihitaji choo. Hakuna, mimi sijawahi ona. A public school ukienda, choo yetu imebomoka, kuna tushida tu hapo. I realized you can actually build toilets na CDF iishe. Lakini hebu jiulize, wewe umetumwa na mheshimiwa, umetumwa katika baraza huko North Horr, umetumwa na mheshimiwa CNN. Do you imagine ukisimama kwa kanisa ukiambia watu mheshimiwa amefanya kazi sana, hata hii shule alitengeneza choo? I want you to now start seeing the sense. You have money, you are doing the right thing. But you have to choose what you are doing. Because you cannot solve all the problems. Kama sisi, we defined our first term, we are dealing with renovation of classrooms, including tiling. We could only allocate toilets to emergency only. Why? Ukiallocate toilets yote, CDF itaisha. Just imagine CNN ati kazi umefanya kwako ni kujenga choo peke yake. Now, you define your agenda and you follow it. The other thing, public participation, especially first-term MPs. Public participation is very critical. Ukiangalia wabunge wengi wanatolewa kwa nini? You'll never hear an MP alitolewa ati hatoagi. Anatolewangwa sana sana, number one, haonekani, number two, hafanyi kazi. This part ya kutoonekana, you can turn it around by being available. Remember, CDF is community based. Mradi wote unafanya, enda kwa watu, uliza maswali, kaa nao. Ukipeleka check, enda explain hiyo check inafanya nini. Na even after umechaguliwa, like what we do here in Kiharu, tunaenda katika vijiji zote, we do barazas. Tunachukua maoni ya raia. Tunataka ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii. We make our own strategic plan, sio ile ya CDF, itemized. Watu walisema hii kabarabara, watu walisema hii stima, stima hii kijiji, watu walisema hii shule, watu walisema school fees, hiyo maneno yote. You do it by asking people ile wanataka ufanye, but you calibrate it na ile wewe unataka ufanye. Ikiingiana, sasa unasukuma namna hiyo. Nikimaliza, let me say something. Let me say something about teams. Teams, as an MP is as good as the team you have. That is the truth. Hapa Kiharu mimi nakumbuka, without kutaja jina, nikiwa university nikaenda katika ofisi moja ya MP wetu, nikapata an equivalent of you sitting here, ma PA na nini. Vile tu aliniongelesha, kura yangu ikapata na huyo MP hiyo time. The team ambao mko hapa, mko kazi kwa sababu MP wako amechaguliwa. Mbinu ya kulinda hiyo kazi, mimi I usually tell my staff, if I'm sending you somewhere to go unipotezee kura, usiende. Afadhali usiende hiyo baraza uende kunipotezea kura, afadhali usiende than kuenda. How? Some of these things are simple things tunaweza jitengeneza wenyewe. Moja ni kapride kana kujanga. Mtu akifanya kazi ofisi ya Mhesh, kuna kakitu tu kana kuingia hapo. Mtu akikuuliza mnapeana basari lini? Ai, wewe ni mtu wa kupewa basari wewe kweli? Let me tell you, huyo mtu hatawahi sahau. Hiyo kitu umetoa hivi kwa mdomo, hatawahi sahau, na kura ya mheshimiwa imepotelea hapo. So what we do, and I will encourage you to keep doing that. Our staff, there are many, they are like 30 or so. Hata nyinyi najua mko wengi. When we meet, we do trainings mpaka za public relations. Why? Our clients are our constituents. Just imagine wananchi wameangalia the whole Mwingi South or any other place, wameangalia Soi wakachagua your boss. Hiyo ni heshima ya juu sana. The best thing you can do is to reciprocate. Wakiingia kwa ofisi wanatreatiwa kama vile wanatreatiwa akiingia a private office like a bank. Heshima anapewa. We actually also do trainings on phone calls. Wacha niwachekeshe kidogo. Unafikiria unajua kuchukua simu.
But we do trainings on how you pick a call from your constituents. You know, kitambo I realized when I called for that training, mtu angepigiwa simu hapa kwetu Kikuyu land tuko na salamu mingi. So ungechukua useme uga. Na si baya by the way, tunasemanga hivyo. Hata mwalimu anaweza nipigia nimwambie uga munene. We go an extra mile. Huyu mama ya mtu anakupigia simu ni kama your mother. Unachukua simu kama umemsave mama fulani, muite jina yake, Mama Karo, kwa hana hati ya leo nikusaidie namna gani? Unapigiwa simu na reverend, unamuita uga. This is a reverend. Like huyu ametuombesha rafiki yangu, ako na title, mchungaji, habari gani? Umepigiwa simu na mwalimu, kama huyu ni my mother tulisoma na Hisani, ati unamwambia we mwalimu ukugaga atia? We mwalimu ulikuwa unasemaje? Hapana. Mwalimu habari gani? Mumekuaje? Shule iko aje? Huyo mtu lazima asikie ni boss, kwa sababu boss wako nyinyi wote mko hapa ni wananchi wa Kenya. The least we can do is to treat them in a manner that they are actually bosses, because they are true bosses. Ya mwisho, concrete masomo bora. Tutaambiwa hiyo maneno. One, before I go there, Kiharu is the biggest constituency in Murang'a, the second biggest in Mount Kenya region. Our neighbors combined are less than Kiharu in terms of population, in terms of landmass, in terms of the number of schools. But then, what have we done? All our public primary schools, which are 112, all, hakuna darasa haina tiles. Na nikisema tiles, unajua mumekuja mkaona hii. All our schools ilikuwa kama hapa nje. In fact, tulibakisha darasa moja pale kona, mtaenda muione. That was our schools. Hivyo ndivyo zilikuwa zote. So what did we do? To be honest, sisi ni wanasiasa, lakini pia ni wafanyikazi. So what we did, venye tulishika hii line ya labor based, kwanza unapea shule, unafanya darasa za hapa primary. What am I trying to say? Kuna mbunge hapa ataenda aanze kukarabati shule mzima imalizike. Meaning you'll be going to your last school time ya campaign. Hiyo utaenda time ya campaign utaambiwa nini? Umekuja juu ya kura. So what we do, we did piecemeal. Tulifanya first half ya shule kama hii tumefanya hii December holiday. It was a hall. Mheshimiwa came. It was dilapidated. We had done all the other areas. So kama hii shule tumeifund mara kama nne. Nne. Tunafanya, tunarudi tena, tunarudi tena, because it also gives you an engagement with your bosses. And also you cut across. Unaona mashule 112, nikianza moja moja, kuna zile singekuwa nimefanya kitu hata saa hii. So you have to balance both sided, because yes, you are a leader, but you are also a politician. So Masomo Bora came into being this term. Now by the way, your first term, si kazi tu ya kutengeneza tiles. We started 8 new secondary schools, labor-based, all of them. Tutaenda moja leo. From scratch, a new secondary school, moja inakaribia 200 students. In a rural place, that is not a mean feat. Tumejengea ma chief offices pia labor-based. Na hii kazi ingine yote tunafanya, laboratory tunajenga and the rest. Not that all our CDF money comes to put tiles. We also do all the other things, but all of them again on labor-based. Masomo Bora, as it was said by Richard, we only pay 1,000. Our learners only pay 1,000. And they eat in school for 6 days a week, from Monday to Saturday. Aje, hii CDF unapewa, mtaonyeshwa formula hapa na Kevin. Badala ya kupeana bursary, we manage it ourselves. Tunafungua PMC account ya bursary. So tukipeana bursary, bado ni sisi tunanunua chakula ndio tununue in bulk, we buy cheaper. So after all is said and done, pesa yetu inatosha mzazi akilipa only 1,000. If some of the constituencies here like Kiharu ati iko na wanafunzi 5,000, ingekuwa kazi mzuri sana kwangu. Sisi tuko na 13,000 learners by last year.
13,000 in day schools na wanalipa only 1,000, na wote wanakula shule up to Saturday na wanakula githeri 3 days and rice 3 days. Ya mwisho, concrete. As a leader also, you cannot afford to do only what is usually done. Kazi ya mbunge inajulikana: kupeana bursary, kujenga barabara, kuweka stima. You must go some mile hapo mbele. So kama sisi in a rural place tuko na changamoto yenye haiko in towns. You get like this, me, I come from this ward. It's very hilly. There is another ward called, we come to the same ward with the chairman for Thika Town. Wao pia ni hapa juu, Mheshimiwa Alice. Another ward called Murarandia, very hilly. In my first term, tukaanza kuweka concrete. Kule iko very hilly, si sana, hatuweki mrefu kwa sababu it's very expensive, lakini tunachukua kama 200 meters at a very hilly ama 100 meters tuna concrete. Zile zote tuliweka hapa hata first term, hakuna imetoka hata kapothole inatoshana na switi. They are very solid and durable. So some of those things we will also visit one road iko hapa chini, ndio tukienda tukue tumesoma maneno yote. I've taken more time than necessary, but then I think it was called for that I do that. Karibuni sana Kiharu. Then let's go down now to the work. Nani anakuja next? Manager. This is our fund manager. Na wacha niseme mimi nimebarikiwa kuwa na fund manager muungwana sana. Huyu anaguzagwa headquarters napiga kelele. Huwezi toa yeye Kiharu kwa sababu anatusaidia sana katika hii kazi, na mumeona ameng'ara na kasuti amematch vizuri.
Asante sana mheshimiwa.